Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu na faida na siri nzito zilizojificha katika mti wa mstafeli. Nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu ya mti wa mstafeli na uweze kujitibia maradhi mbalimbali kupitia mti wa mstafeli. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Majani ya mti wa mstafeli yanazuia seli za saratani zaidi ya mara 10,000 ya mionzi. Majani ya mti wa mstafeli hayazuru seli hata kidogo, tofauti na tiba ya mionzi. Majani ya mti wa mstafeli hulinda seli dhidi ya kansa na kuacha seli zako zikiwa bora zaidi. Juisi ya tunda la stafeli utibu ukoma, vilevile utibu saratani ya damu na utibu vilevile saratani ya matiti na vilevile utibu saratani ya koo. Majani ya mti wa mstafeli utibu saratani ya ini na utibu saratani ya mapafu na utibu saratani ya mdomo. Vilevile utibu saratani ya mlango wa kizazi na vilevile utibu saratani ya damu na vilevile utibu saratani ya kwenye mlango wa kizazi na vilevile utibu saratani ya ulimi na utibu saratani ya kongosho. Haya ni maajabu ya mti wa mstafeli. Na vilevile majani ya mstafeli hutibu fungus na vilevile ukuwekea kinga katika mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Haya ni maajabu ya mti wa mstafeli. Na majani ya mti wa mstafeli hutibu kisukari na vilevile utibu maradhi ya fangasi kama nilivyosema, na vilevile utibu maradhi ya maumivu ya mgongo na vilevile utibu maradhi ya maumivu ya kichwa. Mzizi wake ule wa mstafeli utibu maumivu ya kichwa. Vilevile majani ya mti wa mstafeli yanatibu maumivu ya jongo na hutibu msongo wa mawazo. Majani ya mti wa mstafeli huimarisha afya ya tumbo na vilevile yanaongeza kinga ya mwili. Yanatibu maradhi ya kufunga choo, yanaimarisha afya ya nywele na vilevile huimarisha afya ya mfumo wa upumuaji na vilevile huongeza afya ya ngozi na vilevile pia ni mazuri sana kwa yule anayesumbuka na maradhi ya moyo, na maanisha huongeza afya ya moyo. Majani ya mti wa mstafeli yanadhibiti homa na kudhibiti joto la mwili na vilevile ni dawa nzuri sana kwa matatizo mengi yanayohusiana na mambo ya uzazi. Vilevile majani ya mti wa mstafeli huongeza maziwa kwa mama anayenyonyesha. Vilevile ukitumia majani ya mti wa mstafeli huongeza stamina na kuwa imara na kumsababishia mgonjwa kupona kwa haraka. Majani ya mti wa mstafeli hutibu maradhi ya uvimbe pamoja na jipu na vilevile utibu tatizo la kukosa usingizi na vilevile udhibiti baadhi ya bakteria wanaenda kuathiri mfumo wa mwili wako pamoja na uvimbe. Kwa yule mtu anayesumbuliwa na maumivu au uvimbe katika mwili wake au katika mshipa, achukue yale majani ayasage vizuri mpaka yalainike, kisha akayapake katika ile sehemu yenye uvimbe au atumie kuchua. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa sawa na atapona kabisa. Majani ya mti wa mstafeli ni dawa kubwa sana ya maradhi ya saratani ambao watu wengi hawaifahamu na wanaipuza. Kwa yule binadamu mwenye shinikizo la chini ya damu asitumie mti wa mstafeli wala majani ya mstafeli. Na kwa mtoto mwenye umri chini ya miaka 2 vile vile asitumie mti wa mstafeli au majani ya mti wa mstafeli, tahadhari. Na kwa wale watu wanaotumia dawa za hospitali kwa ajili ya kutibu msongo wa mawazo, vile vile wasitumie dawa hii ya mstafeli.
Na kwa mama mjamzito vile vile haifai kutumia majani ya mti wa mstafeli au juisi ya mstafeli. Kwa yule mtu ambaye anafanya tiba ya kujitibu maradhi mbalimbali katika mwili wake, basi ahakikishe asitumie juisi ya mstafeli au majani ya mti wa mstafeli kwa muda wa miezi 2 au miezi 3, itakuwa ni hatari kwa afya yake. Vile vile zingatia usafi wakati wa kuandaa juisi ya mti wa mstafeli au majani unapokuwa unayaandaa, basi zingatia usafi ili uweze kutengeneza dawa bora na yenye usalama zaidi. Unaweza kujisikia hali ya uchovu wakati kwa siku za mwanzoni unapotumia juisi ya tunda la mstafeli au majani ya mti wa mstafeli, ukajisikia mwili unakosa nguvu, basi usishangae au ukaanza kwenda choo ukawa unaharisha, wala usistajabu hata kidogo. Unawezaje kujitibu maradhi mbalimbali kama ya kansa, maradhi ya msongo wa mawazo, maradhi ya kisukari kupitia majani ya mti wa mstafeli? Unachotakiwa kukifanya, unatengeneza juisi ya majani ya mti wa mstafeli. Unachukua yale majani unayasafisha vizuri, kisha unayabrendi. Unakunywa saa 12 ya asubuhi kabla hujanywa chai. Unajua baada ya nusu saa nitakunywa chai, basi unakunywa glasi moja. Na mchana ukishajua kabisa baada ya nusu saa nakula chakula changu cha mchana, vile vile unakunywa glasi moja. Baada ya masaa 6 tena unakunywa glasi moja, kwa kutwa mara tatu unywe kwa masaa 6 sita. Hakika utaenda kutibu haya maradhi ya msongo wa mawazo, utatibu maradhi ya kisukari, utatibu maradhi ya saratani ya aina mbalimbali. Mwendelezo huu ufanye kwa muda kama nilivyoelekeza wa miezi 2 au miezi 3, hakika utaondokana na maradhi haya kwa uwezo wa Allah. Haya ni maajabu ya mti wa mstafeli. Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya fungus, ile fungus ambayo ipo katika tumbo au fungus ambayo tayari imemwathiri, ipo katika sehemu za siri, anachotakiwa kukifanya, achukue majani ya mti wa mstafeli achanganye na chumvi, at least vimung'unyo vya chumvi vile vitatu, kisha achemshe, atumie kujitawazia au kujichamba kule ambako ameathirika na fungus. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, akifanya huu mwendelezo kwa muda wa wiki moja atapona kabisa. Hata kama atakuwa na fangasi ya vipele vipele ambavyo vipo ndani ya mwili wake, hakika kwa uwezo wa Allah vitatoweka. Je, unawezaje kutayarisha dawa yako au majani ya mti wa mstafeli katika ubora na wenye usafi? Unachotakiwa kukifanya, chuma majani ya mti wa mstafeli kisha yaanike katika sehemu yenye kimvuli. Usianike katika sehemu yenye jua na wala asipigwe mionzi ya jua. Kisha ukishakuwa umeyasafisha vizuri, yatuange yakiwa mabichi mabichi vile vile, kisha yaanike katika kimvuli chako. Baada ya hapo, unaweza ukatumia kijiko kimoja asubuhi ukachemsha kama chai ukanywa, na baada ya masaa 6 tena mchana na jioni ukatumia kunywa. Basi hakika pia utajitibu maradhi haya ambayo niliyoyazungumzia. Na vile vile unaweza pia ukachanganya kijiko kimoja katika uji au katika chai yako. Hakika kwa uwezo wa Allah utajitibu kwa njia rahisi sana. Lakini pia ni muhimu kuzingatia haya ambayo nimekuelekeza namna ya kuitengeneza juisi, lakini ni muhimu pia kuzingatia namna ya kuitengeneza dawa yako katika hali ya usafi na namna ya kutengeneza juisi kama nilivyokuelekeza. Kwa yule mtu anayesumbuliwa na maradhi ya kichwa, kichwa hiki kiwe kinasababishwa na mashetani, aidha ni jini au anapata maumivu ya kichwa kutokana na msongo wa mawazo, au anapata maumivu ya kichwa kutokana na hali za kichawi, au unahitaji kuangamiza uchawi uliopo ndani ya mwili wako, au unahitaji kuangamiza sihiri inayokuletea maradhi ya maumivu ya kichwa. Unachotakiwa kukifanya sasa, nenda jioni au asubuhi, kachukue mzizi wa mti wa mstafeli kwa manuizo ya kumwomba Allah: Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi, wewe ndio unajua siri ya mti huu, na kuomba Mwenyezi Mungu nichukue dawa hii kanitibu maradhi yangu au kamtibu mgonjwa wangu. Kisha chukua, ukirudi nyumbani, changanya ule mzizi wako na ubani punje 7, kisha usafishe vizuri na uchemshe uweze kunywa kutwa mara tatu Kila baada ya masaa 6. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona maradhi ya kichwa. Kama maradhi haya yatatokana na ushetani utapona, kama yanatokana na uchawi utapona, kama ni sihiri utapona na utakuwa sawa kabisa. Haya ni maajabu ya mti wa mstafeli. Kiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa. Usisite kubonyeza alama ya jumlisha 2557841200592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe chaneli yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.